You talk to your mama. Mimi ndo mama yako. Nimekusikia.
Hapana, imebidi nidanganye mabosi wangu nataka kuongea na mamangu.
Kwa hiyo mimi ndo mama tena, nimekuwa mama yako leo nimekuzaa. Haki dunia na maneno hii. Haya, salimia.
Sasa mimi naitwa Fonia.
Okay, salimia majirani then nipeleke na mtaratara sasa.
Saseni majirani, I hope mko fiti. Mi naitwa Fonia.
Yeah. Mhm.
Niendelee sasa. Oh, niseme.
Yeah.
So on it was Friday, no Friday, Saturday jioni, Saturday usiku, Saturday asubuhi kitu saa 7.
Mhm.
Beshte yangu akanipigia simu akaniambia kwanza akanipigia simu akaniambia nimtumie 100.
Best yako.
Yes, beshte yangu.
Mhm.
Nikamwambia ile pesa niko nayo ni ya kupeleka mamangu hosi.
Mhm.
Anafaa kwenda kufanyiwa x-ray inaitwa echo ni nakona heart problem.
Best yako anaitwa nani? Lazima tujue tu.
Anaitwa Feli.
Nani?
Feli.
Feli. Okay, huh?
Yeah, sasa ni venye nilimtumia hiyo 100, I mean ilikuwa 6K na nilikuwa nafaa kupewa nilikuwa nafaa kukuwa na 7K ndo nitumie mam aende sasa asubuhi aende hosi.
Mhm.
Nikamwambia Feli hata pesa yenye niko nayo haitoshi,
Mhm.
anitafutie dhao.
Mhm.
Akaniambia kuna bosi anaitanga CAPTAIN SAMMIR bosi, wanafanyanga naye kazi kama yeye ni PA wa Sammir.
Oh, yeah.
Akaniambia Sammir anafaa kunitumia pesa but anasema hana credit ya US, tumtumie pesa ndo aweze kuwithdraw pesa.
Mhm. Samir huyu dada Samira mume wa Nabenta.
Yes.
Twende nalo. Mhm.
Mi nikamwambia lazima mkuwe sure mtanipea hiyo pesa by morning ndo nipee mamangu.
Ndio.
Akaniambia ni sawa, tuko sure, niko sure utapewa hiyo pesa.
Mhm.
Mi nikamwambia nikamuitisha namba kwanza mara ya kwanza akaniambia nimtumie 7 730,
Mhm.
nikamtumia. Tukua kwa call na hiyo beshte yangu aka add CAPTAIN SAMMIR kwa call.
Wewe na best yako na Sammir.
Yes, Captain venye alikuja kwa hiyo call akasema simu yake haina network, akadrop, akanipigia sasa mimi mwenyewe bila beshte yangu.
Ndio.
Alinipigia kama mara tatu kaa sichukui. Beshte yangu akaniambia chukua usikie venye anakuambia.
Mhm.
Nikachukua simu nikampigia, akapiga tena nikachukua.
Mhm.
Akaniambia pesa haijatoka, ulikuwa unataka pesa ngapi? Beshte yangu akaniambia usiseme 7K, sema 10K.
Okay.
Nikamwambia nataka 10K, niko na 6K, nilikuwa nimebakisha 4K na nikikupea zangu make sure umenitumia pesa yangu nipeleke mama hosi.
Ulikuwa umewapa bei gani wao na kwa nini unataka 10K?
Captain aliniambia atanirudishia na punch juu 500 juu.
Na ulikuwa umewapa bei gani? Ulimpa bei gani yeye?
Hakuna miss, nani?
Best yako na ulikuwa unawadai bei gani? Yani pesa ngapi?
Mara ya kwanza nilimtumia 730.
Ndio.
Sasa CAPTAIN SAMMIR venye alinipigia akaniambia niweke 800.
Oh, okay, nimekuelewa sasa. Aha.
Nikamtumia 900, sikutuma 800, nikamtumia 900.
Okay. Jamani, maisha magumu. Aha.
Yes, kukakaa kidogo akanipigia, nikarudi kwa call na beshte yangu. Kukakaa kidogo akanipigia, nikatoka kwa call ya beshte yangu nikarudi kwa CAPTAIN SAMMIR akaniambia unaweza kuwa na pesa ingine, nimesikia uko na pesa uko na 6K, so nitumie 3K 3500.
Mhm. Guys, ni Kenya shillings. Comment section, sitaki upumbavu, ni Kenya shillings.
Yes.
Huyo ni mtu ambaye anakuja hapa ameoa juzi kwa pesa za mkopo, lakini bado anakopesha watu chini ya maji, na si hao, si mwanamke, wako wengi wengi sana ambao Samiri, dada Samiri anawakopa pesa, anakopa hata 500. Mambo ni magumu kwa ground, watu wasiwakee standard huko juu, ni kubaya sana. Funguka client.
So akaniambia Feli ameniambia PA wangu ameniambia uko na pesa.
Mhm.
Nikamwambia niko na pesa na but ni za mamangu za kwenda hosi. Unafaa pia yeye anirudishie zenye nimemtumia ndo ni feel hizi na yenye anafaa kunipatia hiyo dhao ya juu
Thank you, my darling. Thank you so much.
nimrudishie ndo nipeleke mam hosi. Akaniambia ni sawa na kuwekea pesa yako saa hizi, nitumie hiyo 3500 nikutumie pesa in a few, uta receive in a few.
Mhm. So huyo failure ndo PA wake.
Yes, ndo PA wake.
Thank you, very important. Ehe.
Akaniambia sasa hatu communicate na Fel, tuna communicate na Captain Sammir.
Sasa wewe si ndo umekuwa banki sasa, yale lazima utoboke moja kwa moja.
Yes.
Ehe.
Kukakaa kidogo after like 10 minutes akanipigia akaniambia, akanitext akaniambia pesa imekataa kutoka, unaweza kuwa na 1700 unitumie.
Mm. Hapo hapo. Comment section sipendi viherehere, usije na kiherehere kama chupi ya Diana. Nitakukanyaga. Mambo ya evidence yatakuja baadaye. Evidence ziko obvious. Asingekuja hapa bila kuwa na evidence.
Acheni kunipigia simu.
Usipeleke, waache kukupigia, ndio wao wanakupigia. Comment section, punguzeni kiherehere, nitakublock. Siwezi leta mtu kwa ground au kwa platform bila kuwa na evidence. Fata mtaratara unavyoenda step by step.
Sasa
Ehe. Mbona nani anakupigia?
mi nikamwambia ni beshte yangu anipigia simu. Akaniambia, captain akaniambia yes, nikamwambia mi sina 1700, niko na thao.
Twende nalo. Mm. Ndio.
Cause I thought pesa yangu nitatumia in less than 10 minutes nita receive pesa yangu.
Mhm.
Na natumia beshte yake pesa anafaa kumlipa, ndo sasa beshte yangu anitumie thao.
Ni kama merry-go-round.
Na yeye akaniambia hata usiitishe beshte yako pesa, mimi ndo nitakutumia 15K.
Sammir ndo anakuambia sasa usiitishe kwa huyu best yako huyo.
Yes.
Yeye ndo atakutumia.
Yes, yeye ananitumia 15K. Nikamtumia hiyo thao.
Mhm. Ukamtumia dhao Sammir.
Yes, thao ingine on top of zile 35 nikamtumia thao.
Haleluya, haleluya, haleluya jamani, haleluya. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Shilingi 1,000 kutoka Kenya inaenda Amerika moja kwa moja. Mambo ni mazito haya. Majirani, usione watu kwa grao, usione mambo ni mazito, mambo ni mazito. Funguka client, ehe, ukatuma eh.
Sasa sasa asubuhi kitu around 8 nikamwambia, nikamtext nikamwambia unajua umenikosea.
Mm.
Venye akani ghost the whole, sasa kutoka saa 8 hakunitext tena na hakunipigia simu. Yes, okay, na hakunipigia simu.
Aha.
Nikasema acha tu nijaribu kumtext kesho morning.
Mhm. Amani, let me block you.
Kitu saa 2 nikamtext nikamwambia I think nimekutumia hizo message zote.
Mhm.
Nikamwambia unajua mama kwa hosi, nimegoja unitumie pesa ndio niweze kulipa hiyo x-ray, mama tuanze process ya kumtibu sasa.
So mama yako yuko hospitali anahitaji pesa na we ukiitisha pesa kwa best yako.
Yes. Of which of which yes, of which hakuwa ametoka home. Siwezi kubali mamangu atoke home kama hana pesa ya kwenda hosi. So nilikuwa nimemwambia agoje mpaka nimtumie pesa. But nilikuja kwa Sammir nikamwambia mama kwa hosi amegoja nimtumie pesa.
Mm.
Akaniambia hakuni text na hakureply text zangu. Kitu around saa 7 ndo alinitumia, around 1 o'clock ndo alinitumia, alinitext akaniambia ati simu yake ilizima na akalala, ndo ameamka.
Mhm.
Nimtafutie zile, unakumbuka nikikwambia kuna 1700 alikuwa anataka.
Wewe enda na mtaratara, ukihitaji muda wa evidence ukifika nitaweka one by one hapo, we endelea.
Kuna zile 1700 alikuwa anataka, nikamwambia niko na dhao, nikamtumia dhao. Akaniambia
Mhm.
bado hajapata hiyo 700.
Mtume Muhammad, mambo ni mazito.
If niko nayo nimtumie, mpaka ananiambia nimfulizie.
Niliona. Mhm.
Mi nikamwambia mi sina fuliza, siwezi fuliza, so sina pesa ingine. Kukakaa kidogo after 2 hours akaniambia, 2 hours akaniambia niko na 300 nimebakisha 400.
Mhm. Mtume Muhammad. Ehe.
Nikamwambia mi sina na siwezi pata. Nikamwambia na ujue hiyo ni kitu saa 9 sasa mchana. Nikamwambia ujue mamangu bado ako hosi, ako na brother yangu, hata we fanya hivi, usinitumie zikiwa 15K, nitumie zikiwa 6K zenye nimekutumia. Juu ukifanya hesabu zote zako zinakuja 6K. Nitumie 6K yangu, hizo zingine nishapata za juu, mama ataenda ni zangu zimegojewa nimtumie. The audacity ananiambia hata ambie huyo brother yako kwanza kama kuna pesa anitumie hiyo 400.
Ehe. Yaani anataka ufulize kila mahali mpaka kwa ndugu jamaa na marafiki. Hicho ni kicheko cha Dubai guys, msijali. Kicheko cha chai. Ehe.
Sasa mimi nikamwambia siwezi juu brother yangu pia yeye ni kukopa amekopa pesa, siwezi mkopa pesa.
Ehe.
Akani ghost kutoka hapo till saa hii hajai ni text, nampigianga simu hachukuangi simu.
Je,
Nikimpigia ananiblue tick, haezi nichukulia simu.
na pie wake je?
On Sunday PA wake pia yeye anasema sasa PA wake pia yeye ako confused juu before that pia hata akikuja hapa anaweza ongea pia yeye ako na madeni amekopea Sammir hivyo.
Mhm. Endelea, endelea. Mama nakufa jamani, nakufa. Nilijua tu, nilijua tu watu wanaibiwa wengi kwa mtandao.
Akimwambia anataka kubuy
Subiri niongeze chumvi na sukari. Nilijua tu wanaibiwa. Hii mambo ya kujiita PA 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 wanatumika vibaya. Mungu wangu, mnatumika vibaya warembo wangu. Mimi kama kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo, ogopa kuitwa PA, utatumika vibaya. Angalia sasa, unabeba madeni ambayo si ya kwako. Ehe, ikawaje sasa baada ya kugundua kwamba huyo PA anakopesha watu wengine?
PA, PA wake hata wamekosa, kuna watu wamekosana na wao juu ya hiyo hivyo kukopa pesa. Kama mimi anakuja ananikopa pesa anakosa kurudisha on time.
Ndiyo,
Sasa hiyo PA pia yeye amechoka, ako stranded sahi, hata hajui afanye nini. Hiyo aliniambia you just go ahead, if you want to talk to BK just go ahead. Mimi sina kitu juu pia yeye on Sunday alitusiwa, alimpigia simu akatusiwa.
Alitusiwa na Sammir mwenyewe.
Yes, alitusiwa na Captain Sammir yeye mwenyewe.
Hatia
Ni mimi ni kuingia kwa live yake on Sunday, niliingia hata sikuwa nimeketi nikablokiwa.
Mtume, yani hapa wakaona mambo atakuwa ni mengi.
Aliniona akaniblock. Yes, but WhatsApp hajani block juu hata nimemcall before nikuje kujoin kwa live yako, nimemcall na hakuchukua simu. Nimemcall hadi na namba za US zote zake hanichukulii simu. Mimi tu nataka akuja nitumie tu 6K yangu, sitaki zake, 6K yangu peke yake ndo nataka.
Unachotaka ni pesa zako.
Zangu, sitaki zake, hata sitaki hata tena.
Na huyo PA wake, huyo PA yake yuko wapi? Anaitwa nani? Siaje hapa pia tusikilize, labda kuna watu wengine ambao wa
Sijui kaa yeye yuko ready kukuja kuongea, but mimi nimeongea part yangu.
but yeye anapitia magumu kwa sababu pia Sammir alisababisha pia anaenda kukopa watu wengine madeni hataki kulipa.
Ako na depression.
Mtume Muhammad. Sasa naomba niende kwa upande wa before tuendelee, naomba niende upande, ukimuona utaniambia comment section. Naomba niende upande wa evidence ambazo umenitumia tujue, nizichambue, nijue yaliyomo yamo, kunaendaje na vitu vingine yani. Ama kweli Hana ulituletea balaa kama ile.